From the land of not enough through the land of just enough towards the land of more than enough. Ya, hii ilikuwa ni safari ya wana Israeli kutoka nchi ya Misri kwenda nchi ya Kanaani, ambayo nimefananisha na wokovu tulio nao hapa duniani, ama safari ya kufikia hatima yako. Uwaga kuna vikwazo vingi na shida, lakini Bwana anakuangalia unavukaje katika hayo. Baada kuinuka mfalme asigemjua Yusufu, furaha ikawa ukame kwa wana wa utukufu. Waona Mungu asijukane dhiki kiwe maradufu, na kazi zote wafanya hata kama za kusumbufu, wakatendwa kwa akili wasije kuongezeka, dhoofishe yomikili kwa mizigo lobebeshwa. Lakini kwa kadiri walivyozidi teseka juu ya nchi ya Misri, walizidi kuongezeka, wakafanyishwa kazi zilizo ngumu kwa ukali, na kazi ilikuwa shazi kama wimbi ya bakari. Mtoto kwa mzazi alibeba matofali kwenye mashamba ya vigazi, chokao usiku kwa walali. La shukuliwe Bwana kupitia kwa Musa, alikona huruma sana, moyo wake ukaguswa, mateso lazidi kana kushindwa kata tukuzwa na wokovu naonekana baada kuingia kwa Musa na Haruni. Kutoka kwa yeye yuko tena yupo na atakaye kuwepo, alikuwepo sababu ndiye aliyekumba pepo, uwepo uwe juu yao watoke kwenye mateso. Ya alikutoa katika shida za dunia hii na kisha akakupatia wokovu. Sasa sijui mwenzangu unaendeleaje nao? Ya ishara zikaanza toka kwa Haruni na Musa. Farao waamini kwanza ndipo katowe ruhusa, lakini aliwakataza na kutotoa ruhusa waende siku tatu Mungu wao kumtukuza, kwani moja kwa Farao ulifanywa mgumu, ikawa shida kwao Israeli kwa kazi ngumu, mateso kazidi kwao baada ya kuja kwa Haruni na ukombozi baada ya pigo la tauni, kifo kwa mzaliwa wa kwanza, ndipo wakaruhusiwa sifa zao kuzipaza jangwani, kutoa sadaka na sifa kuzitangaza. Kipo ndipo kapo ndipo safari yao ikaanza, ila kuanza vikwazo tena toka kwa Misri, wakaanza fata nyuma kama refu na polisi, kawawezi kwenda mbele, mbele ni bakari na nyuma ni jeshi kali la farasi na magari. Maskini kawa wana wakaogopa sana, wakasahau kwamba Bwana muujiza weza kufanya, wakamlilia Bwana lawama kwa Musa tele, kila Bwana kawakanya kwa mulu wasonge mbele. Ndio inafika wakati mpendwa, unashindwa hata mbele uoni, lakini Bwana anakuambia hapo hapo ndipo kuna njia, utapita tu. Mara ghafla bahari ikapasuka, wakashuhudia maadui zao jinsi wanavyoanguka kwenye bahari. Wakati wote tayari wameshavuka, wamenuka mwendo mbele Kanaani kupata futa. Musa na Israeli wakamukimbia wimbo Mungu wao wa kweli aliyewapa Misri piga. Walishuhudia maadui zao wakifika ukingo na muujiza ya Haruni na yake fimbo. Safari kawa kali katika jangwa la Shuri, kwa kutokuwa na maji vikakinuka viburi. Wakakumbuka kulaji wa Misri na mazuri ya Bwana wakuyahitaji, wala yake saburi. Safari kazidi utatu tazana wakwa na Mungu, kata maji walopata yalikuwa machungu, kila Bwana kuwakacha walipomlilia kaliwashukia na malazi kwao. Hakutia binadamu waliziki, sijui wape kitu gani, kwani kwenye dhiki Israeli walikosa kimani. Wakakumbuka chipsi na nyama toka utumwani, wakasahau kwamba vipo kivi vingi Kanaani. Ya, kuna vikwazo vingi katika kuiendea hatima yako, lakini kinachojalisha ni imani tu ulio nayo. Wana wa Israeli walishinda kufika Kanaani kutokana na uhaba wa imani yao. Hivyo chukulia udhaifu wao, yaani kwa sababu walikosa imani, basi wewe kuwa na imani na ujitie nguvu kwamba utafika Kanaani yako, ukiwa unajua kwamba Kanaani sio mfano wa mbingu, bali ni mahali pa mafanikio yako. One day utafika tu. Yeah. Lawama nyingi zikaonesha kawa watu watosheki, wana masimbi na viburi ambavyo vielezeki, mara maji mara vita na Waamaleki, kila walipopita walitamani kuketi, kwani safari ngumu kina vikwazo na dhiki, inawapa ugumu kufikia nchi ya Mukiti, Mwamori, Mkanani, Myebusi na Mukivi. Jangwani kuna wakosesha amani na ushindi. Baada ya kayo yote Mungu akashuka Sinai, ila kumbuka siku zote kwenye dhambi ya Kai wakaambiwa wajitakase nguo zao Zifai wazifue zitakate kama mbawa za tai, ghafla ngurumo na moto kuwaka bila kuni kwenye mlima kama ndoto. Baada ya kambi 10 kushuka kwa watoto wakubwa, watodone, matajiri, watakatifu na hata wakuni, ndipo kamri na sheria zikawa juu ya kundili. Wengi waliangamia kushindwa kuzistamili, hakuna aliyebakia Kanani, wakafika wawili walomili ya dunia kwa wingo zake fadhili. Neno moja tu kwako mpendwa, kumbuka, atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka.
Bado anaweza.